Guys, we have been busy, we have been working, and God has done it for us.
Yes. God has done something very big. It's something that we are still thinking about, like, God, you are.
I'm ready, are you?
Yes.
We have cried together. We have spent sleepless nights crying and praying and just telling God, please, we are ready for your blessing.
Amen.
We are ready for your blessing.
That his promises are yea and amen.
Amen.
You know, not, and he will never.
He has done this great miracle.
Yes.
Gentlemen,
Family, friends, our fans, all the babies that are our fans, everybody.
Hello and welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyways jamani, niliwaambia we will always celebrate. Kwa mabaya tutayaleta na mazuri pia jamani, kwa nini tusilete? Maana ukipakuliwa unapakua. Yani huu ni ujumbe, yani huu ni umbea wa testimony. For those who don't know, huyu anaitwa Nina. Let me tell you, Nina is that kind humble girl ambaye ameface a lot of trolls kwenye social media because of her condition. And let me tell you, for the longest time, yani kwa muda mrefu sana, huyu mwanadada amekuwa akilia machozi ya siri, amekuwa akimwomba Mungu, akasema jamani, Mungu wewe, ninaomba unibariki. Na hiyo peke yake haikutosha, kwa sababu they went an extent of even singing a song amefanya Mungu, just to glorify God for something that they were praying for, yani kwa kitu ambacho walikuwa wanamwaminia Mungu. And today it has come as a surprise, but you know what? Yani ukimtegemea Mungu jamani, hawezi akakuacha. Just know that this lovely couple, they are now the newest. Yani wametangaza kuwa they are expecting their firstborn. Yani they are pregnant immediately, yani tu baada tu ya miezi 8. Ai jamani, Mungu wewe jamani. Yani when you trust in the Lord God, Mungu hawezi akakuacha. For those people that they have been mocking them, for those people that they have been laughing at them, it is time to know that God is there. Yani Mungu husikia maombi ya kila mtu. And you know what? The good thing is that they have not just revealed the pregnancy in a, yani kimalamala. They have done it in a bigger way. Yani in a very extremely gorgeous way, because yo, Nina is looking very beautiful. Yani Nina amependeza jamani, makeup iko on point, mavazi iko on point, environment iko on point. Because you know what, wajaifanyia hiyo reveal jamani Kenya, wameenda all the way hadi kule Mauritius ili wakaweze kufanya. And that was not enough, because hadi wametunga wimbo just to say, God, we are grateful for your blessings, for the testimonies are all of us seen in their faces. Yani ni wakati wa kuona miujiza ambazo Mungu ameweza kuwatendea. What do you think guys? Ama unaona nini? Because everybody right now, right, left, center, kila mtu amefurahia, because this is one of the couples that we have been praying for. Tumezidi kuombea tukasema, jamani Mungu, ukibariki wengine kumbuka na Nina, ukibariki wengine kumbuka na Nina. So apparently hivi majuzi majuzi Nina amekuwa akivaa jacket all over place, akona jacket, akona jacket. Watu wanasema jamani, congratulations in advance, lakini alikuwa hajatuannounceia. Maana tumesema kila siku kama haujapakuliwa jamani, usiwe wa kwanza kupakua, wacha wenyewe hadi wapakue, sisi tupewe, alafu sisi nasi tupakue. Na leo jamani tukapakuliwa. Yani in a very lovely video, in a very very glorifying video, in a very very humbling video, this couple have come out, this couple have testified the doing of the Lord. Yani mambo ambayo Mungu ametenda kwa maisha yao. Yani nakwambia wala wakati, yani it has been the longest time wakiwa wanasubiria. Just knowing that you are in marriage, you are married, you are a couple, and then you cannot have a kid because of certain conditions that you have to deal with. Yani kwa sababu zingine ambazo haziwezi epukika, lazima upitie. Lakini Mungu ni nani? Yani Mungu akasema, at my own right time, mimi Nina nitakubariki, na wewe Mesh pia nitakubariki. What do you like guys? Eh? Kama sisi wasikilizaji, yani sometimes kuna wale angekuwa ni wengine wangekuwa tayari washaachana, wangekuwa tayari walishatokana. Ni kwa sababu waiting for that longest period, Waiting kwa huo muda wote, mtu anataka kuwa baba lakini bado, mtu anataka kuwa mama ama bado. At even some point people walikuwa wanarusha mishale kwa Mesh, wanasema pengine shida ni Mesh, wengine wanasema pengine shida ni Nina, lakini wao wenyewe wakawa wanajiona jamani, sirini wakiwa wametulia, wanakaa wanaliwazana, wanasema jamani, hata tukirushiwa mawe, Mungu siku moja atatubariki na sisi, Mungu siku moja atatupa. Yani kwenye hiyo video tunaona Dominion Family, tunaona the Wajesus, tunaona kina the PK, tunaona kina Wadosi. These all people have been there to celebrate, maana kina the Wajesus ni wao ndio mentors wa hii couple. Kama haujui the Wajesus, you are missing a lot. Kama hujui the Wapendwa, you are missing a lot. Kwa sababu we this couple, this union, yani hii ni kikundi ya believers ambao wameshikana. They celebrate in terms of good na pia wana celebrate in terms of bad. Kama kuna mazuri pia wanasherekea, na pia kama katika hali ya ubaya pia wanasherekea. And they have been walking hand in hand with Nina, yani Wapendwa pamoja na Mesh katika hii journey, and they have been encouraging each other. Yani one thing about this couple, they are always humble. Yani hiyo ndio kitu napenda sana. Alafu si couple yenye iko na scandal scandal kwenye mtandao. Yani unapita huku unasikia ati oh, Wapendwa Muziki wamefanya nini, kwa sababu they always sing most inspirational songs that glorify God. Yani muziki ambazo zinampa Mungu utukufu. Lakini wakasema nini jamani, tumechoka sisi jamani, tumeimba, tumeomba, tumefanya kila kitu, ni wakati Mungu sisi afanyaje jamani, Mungu akaweze kutubariki. And you know what? Ukiomba utapewa, ukibisha utafunguliwa. Now it is good that they are pregnant, because kwa wale ambao walikuwa hawajui, kwa wale ambao walikuwa na feel like haitaitendeka, jamani, saa hizi wako wapi? And this one is a good testimony to give to those people ambao they always give hope. Yani kuna watu ambao jamani wanashindwa kuvumilia kwa muda mrefu. Aha, go and watch the Wapendwa Muziki. Utaelewa ni kwa nini you should have faith. Utaelewa ni kwa nini you should have patience. Utaelewa ni kwa nini kila kitu hutendeka kwa mapenzi ya Mungu. Yaani mimi nakwambia nasikia raha sana kama vile wewe unavyosikia raha. Yaani ukiwa unangojea mtoto hauna any hope at all, and then all of a sudden Mungu anakutendea. Yani that music ya amefanya Mungu amefanya, na saa hizi ni Mungu ametenda. Anyway guys, from me to you guys, watch the whole video, subscribe na pia usikose kufika kwa Wapendwa Music because huko ndio kuna uhondo moto moto. Until we meet in the next one, bye bye.